Bi Maniza Zaman ameeleza kuwa shirika hilo linathamini juhudi hizo na limeweza kushuhudia mafanikio na mabadiliko makubwa katika sekta za maendeleo, hatua ambazo zimewezesha watoto wa Zanzibar na wao kuweza kupata haki zao za msingi pamoja na mahitaji yao muhimu ya kimaisha. Bi Zaman amezipongeza hatua za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kujenga majengo mapya yatakayohudumia wanawake na watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja na ujenzi wa hospitali mpya ya Abdullah Mzee ni miongoni mwa mafanikio katika sekta ya afya ambayo watoto nao watafaidika. Vile vile mwakilishi huyo amempongeza Dr. Shein kwa juhudi zake kubwa anazozichukua katika kupiga vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto kupitia kampeni aliyoianza mnamo mwaka 2014 kwa ajili ya kukomesha vitendo hivyo. Ameeleza kuwa hatua za serikali katika kuhakikisha vifo vya akina mama na watoto vinapungua hapa Zanzibar, sambamba na kukabiliana na tatizo la utapiamlo kwa watoto navyo vimepata mafanikio ambavyo UNICEF pia imeahidi kuendelea kuziunga mkono juhudi hizo. Mwakilishi huyo ameeleza kuwa UNICEF tayari imeanzisha programu mbalimbali mpya pamoja na kuziendeleza zile za zamani katika suala zima la kuwahudumia watoto na kueleza azma yake ya kwenda ngazi ya chini zaidi katika jamii kwa kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili watoto. Naye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wake amelipongeza shirika la UNICEF kwa juhudi zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar na kuahidi kuimarisha uhusiano na mashirikiano yaliyopo. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa shirika la UNICEF lina historia kubwa na mashirikiano kati yake na Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sekta za maendeleo zikiwemo sekta ya afya, elimu, sambamba na kuimarisha ustawi wa kina mama na watoto. Dr. Shein amesema kuwa shirika hilo limeweza kutoa misaada yake mbalimbali kuweza kuiunga mkono Zanzibar katika sekta ya afya kwa kushirikiana na shirika la afya duniani WHO. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa licha ya changamoto kadhaa zinazowakabili watoto katika bara la Afrika, lakini bado shirika hilo limeendelea kutoa ushirikiano wake na misaada mbalimbali kwa watoto walio ndani ya nchi za bara hilo. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameelezea juhudi zinazochukuliwa katika kupambana na vifo vya akina mama na watoto, ambapo Zanzibar imepiga hatua kubwa hasa pale ilipoanzisha mapambano dhidi ya malaria, jambo ambalo limefanikiwa. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa shirika hilo kwa kuungana na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa UN yenye ofisi zake hapa Zanzibar kuunda One UN iliyopelekea ofisi hizo kukaa katika jengo moja na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuzisimamia vyema sera, kanuni na sheria zinazowahusu watoto katika kupambana na haki zao za msingi na huduma za kijamii. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.